Tabia ni dini yako ndugu, hilo ujue, takuza heshima yako watu wakutambue. Nisikize ndugu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Tukiendelea na mada yetu katika Makarim al-Akhlaq, leo tutazungumzia tabia ya ihsani. Watizamaji wapendwa, baada ya mapumziko mafupi tutakuja kuendelea na mada hii. Al-ihsan kama anavyotueleza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhia watu kufanyia ihsani kila kitu, kwa maana kwamba viumbe vyote vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yataka sisi tuvifanyie wema, yani tuvifanyie ihsani. Na ihsani ni katika tabia njema ambayo yataka binadamu ajipambe nayo, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuhibbu almuhsinin, Allah Subhanahu wa Ta'ala apenda wale wenye kuwafanyia ihsani binadamu. Yani wewe unapowafanyia ihsani wema wa aina yoyote, utawafanyia viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa kuwasaidia katika majali ya kupata ilmu au kupata fursa za kimaisha, wema wowote unaofanya kuwafanyia binadamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anampenda yule mwanadamu ambayo kazi yake ni kufanyia wema viumbe vya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rehma yake karibu minal muhsinin, yani rehma ya Mwenyezi Mungu inawateremkia wale wenye kuwa ni waja wenye kufanya ihsani. Yani rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inawateremkia waja wenye kufanya ihsani. Sasa kufanya ihsani inahitaji juhudi, kwa sababu kutoa infaqi fi sabilillah, sheitani ni katika jambo ambalo halipendi kumuona mwanadamu kulu kwa mwanadamu kufanya mambo mazuri, kuwafanyia watu wengine. Sasa ni mambo gani yatakayokusaidia wewe mpaka uwe ni muhsin? Mambo gani yatakayokusaidia wewe binadamu uwe ni mtu wa kuwafanyia watu ihsani? Kwanza wewe kujitahidi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taa. Kila unapokithirisha kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, ukapata uchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni rahisi kwako wewe kufanya ihsani, kuwafanyia watu wengine. Na kwamba ukijua kwamba kila lile jema ambalo unalifanya halipotei katika mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani wema wowote unaofanya utakuja kuukuta siku ya hisabu, na kwamba wewe Unapofanya juhudi zile kuwasaidia watu, usiangalie al-aid min albashar, kwa sababu ukiangalia yatakayopatikana kutoka kwa wanadamu, hatari yake ni kuwa huenda ukaacha kuyafanya mazuri yanayostahiki kufanywa, kwa sababu wewe umetizama wanadamu watasemaje. Yani mimi nawafanyia ihsani, wao wanasema nini? Innama nut'imukum liwajhi llah, tunapowapa tunawapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunawalisha liwajhi llah, la nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki malipo katika ule wema tunaowafanyia, wala hatutaki shukurani zinazotoka kwenu. Kwa hivyo tukifanya wema kuwafanyia watu, kuwafanyia ihsani kwa msingi huu kwamba sisi tunataka kwa Mwenyezi Mungu peke yake, hatuwezi kuona mapungufu ya wanadamu katika ule wema tunaoutenda, kwa sababu sisi hatutaki malipo kutoka kwao. Tukitaka malipo kutoka kwa wanadamu, hatari itakayojitokeza ni kuwa sisi tutaacha kufanya ule wema. Tutaacha kufanya wema. Kwa nini tuache kufanya wema? Kwa sababu binadamu si rahisi mwanadamu unayemfanyia wema naye kuweza kusema hata shukurani, ingawa yataka tujizoeze. Man asda ilaikum ma'rufan fakafiuhu. Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alaihi ametufundisha makarim al-akhlaqi zote, tabia njema zote. Sema yule mwenye kuwafanyia zuri mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiuna, kama hamupati cha kumlipa, fad'u lahu, muombeeni. Kwa hivyo ndio inaonyesha wazi kwamba lengo la wewe kufanya ihsani, usisahau mafundisho ya Bwana Mtume kwamba wewe na wewe mwenye kufanyiwa ihsani, kwamba yule aliyefanya ihsani yataka tumlipe zuri, akali ya jambo tumwambie jazakallahu khairan. Man qala li akhihi jazakallahu khairan faqad balagha fi thana. Mtu mwenye kumwambia mwenzake jazakallahu khairan, Mungu akulipe khairi kwa ule wema unaofanya. Na hii ni jambo ambalo yataka sisi tujizoweze katika society zetu, tujifundishe tabia ya kushukuru, kuwashukuru ndugu zetu wanaofanya wema aina yoyote. Leo nilibahatika kutembelea taasisi moja, kakuta kwamba yule mwenye ile taasisi awafanyia wema wale wenye kusoma kwenye ile taasisi, lakini wale wenye wanaosoma waona kwamba wao kutoa shilingi 300 za Tanzania kwa siku, shilingi 300 za Tanzania, waona kama wao yani wanalipa shilingi 300 za Tanzania zafanya nini? Yani hata si kushiriki katika kusafisha yale mabehewa tu, yani wale watu wanaofanya usafi haziwatoshi hizo shilingi 300, shilingi 300 za Tanzania wakipewa. Sasa nikawaambia, angalia, lazima sisi tukumbuke ihsani ya yule anayetufanyia ihsani. Tumwambie yule anayefanya ihsani, Mungu akujaze khairi kwa wema unaofanya. Sasa hii tabia ya kuona zuri linalofanywa katika jamii na kushukuru yule anayefanya uzuri ni muhimu pia sisi tuwe nayo, pamoja na kwamba yeye kufanya zuri alilolifanya hakufanya kwa msingi wa kwamba sisi tumshukuru. Yeye alifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka malipo kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na malipo mbele ya Mwenyezi Mungu ni makubwa kushinda shukrani zetu sisi tutakazompa. Lakini yataka tuelewe kwamba huyu anayefanya zuri katika jamii Ni binadamu kama sisi, ana yale maumbile ya kibinadamu. Sisi tukitomshukuru kwa ule wema anaofanya, kukawa ni sababu ya yeye kuacha kufanya ule wema, basi tutakuwa tumechangia kuharibu yale mazuri katika jamii. Kwa hivyo lazima sisi tuwe ni watu wasiosahau fadhila, wala tansau lfadhla bainakum, yani mtu akiwafanyia jema usisahau ile fadhila yake. Mwenyezi Mungu hatutaka tusisahau fadhila tunaofanyiana, na mtu akifanya zuri tuwe na tabia ya kumwambia yule aliyefanya lile zuri alilolifanya kwamba Mwenyezi Mungu akulipe kwa zuri ulilolifanya. Yaani sisi tusiwe ni waja ambao hatuna shukurani tukifanyiwa mazuri. Kwa hivyo ihsani, sisi katika kutenda wema kwenye jamii zetu, yani sisi tunapotenda wema katika jamii tutende kwamba ni watu twawajibika kutekeleza yale tunayoyatekeleza. Hili ni jambo la kwanza. Na sisi wenye kutendewa wema tunaofanyiwa ihsani, na sisi tukumbuke kwamba tuna wajibu wa kuwashukuru wale wenye kufanya ihsani, ingawa wao katika kufanya ihsani hawakutaka la shukurani yetu. Yani wao hawakufanya kwa ajili sisi tuwashukuru, tuone kwamba wao wamefanya mambo mazuri katika jamii, kwa hivyo sisi tunawashukuru kwa ule uzuri walioufanya. La, lakini sisi yataka tuwe ni waja wa kushukuru. Ndio utaona Mtume salawatullahi wasalamu alaihi afanya juhudi kubwa sana za kumwabudu Mwenyezi Mungu na kusimama visimamo virefu. Alipoulizwa, mbona ya Rasulullah unafanya ibada kiasi hiko? Akasema, afala akunu abdan shakura, yani nisiwe mimi ni mja mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana kwamba yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale matendo yake anayoyatenda. Kwa hivyo tuelewe kwamba ihsani ni tabia muhimu sana kwa wanadamu. Al-ihsan ni tabia muhimu, kwamba tabia hii njema yataka sisi tujifundishe kuwa nayo na kuwafanyia kila mmoja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tabia ni